BMP TV Professional Update.
Habari za mida ndugu mpenzi mtazamaji popote ulipo, hii ni BMP TV Online, sauti yako ya uhakika, habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Ni mimi Bila Pengo Olua na kuletea taarifa kamili kwa muda huu, tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment BMP TV Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Na huu ni muhtasari wa habari. DRC, Uvira yatangaza ville morte, wazalendo wapinga Gasita, Kasimbira hapa kulinda Kongo kwa ratiba. Habari kamili. Katika kipindi hichi cha mvutano wa kijamii na kisiasa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, macho yote yameelekezwa katika mji wa Uvira uliopo Kivu Kusini, kufuatia ujumbe mkali na wenye msimamo thabiti uliotolewa na kundi la wanaojiita Wazalendo. Ujumbe huu uliosambazwa hadharani na kiongozi wao Makanakika Kasimbira John, anayejulikana pia kwa jina la General, umeibua taharuki kubwa kwa wakazi wa eneo hilo, kuibua mijadala ya kisiasa na kuleta maswali mazito kuhusu hatima ya amani na usalama wa wananchi wa Uvira na maeneo jirani. Kasimbira John akizungumza kwa sauti ya uthubutu na msimamo usiobadilika, alijitambulisha kama kiongozi mkuu wa Wazalendo na kisisitiza kwamba yeye na wenzake wameshikilia kwa nguvu zote ngome zao na wanaendelea kuimarisha ulinzi wa maneno yao kwa lengo la kutetea taifa. Kwa mujibu wake, wao kama Wazalendo hawana uhusiano wowote na maelekezo au umri zinazotolewa na jeshi la taifa FARDC. Alisisitiza wazi kuwa sisi Wazalendo hatuna ordre ya FARDC, sisi Wazalendo tunapigania nchi, kauli ambayo imebeba ujumbe wa kupinga moja kwa moja mamlaka ya kijeshi ya serikali kuu, huku ikionekana kama ishara ya mgawanyiko wa kimsimamo ndani ya vuguvugu la mapambano. Katika maelezo yake alionyesha kuwa kundi lao linachota uhalali wake kutoka kwa katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alitaja ibara ya 63 ya katiba ambayo inamtaka kila raia wa Kongo kusimama imara kulinda taifa iwapo kuhatarishwa na nguvu za kigeni. Akisisitiza msimamo huo, alisisitiza kuwa ulinzi wao unatokana na katiba na nguvu ya Mwenyezi Mungu na wala si kwa maagizo ya viongozi wa Kinshasa au makamanda wa FARDC. Kasimbira alisisitiza kwa maneno ya ukali kwamba hawataki uwepo wa Gasita Uvira. Kwa maneno makali alisema, hatupendi byenu bya Gasita hapa Uvira, nishakatala ule shie Wazalendo tuko protégés na Constitution R 63 na pamoja na Mungu, vingine vyote hapana. Maneno haya yameonyesha wazi kuwa uwepo wa Gasita katika eneo la Uvira unachukuliwa na Wazalendo kama tishio na usaliti, hali inayoweza kuibua mvutano mkubwa zaidi kati ya pande husika. Kwa zaidi ya hayo, kiongozi huyo alitangaza kuwa kuanzia siku ya Jumatatu ijayo mji mzima wa Uvira utaingia katika hali ya ville morte tu ambayo kimsingi itazua shughuli zote za kiuchumi, kijamii na kibiashara. Ameeleza kwamba mji huo utasimama kabisa hadi pale ambapo Gasita atakapoondoka Uvira. Kwa maneno yake mwenyewe alionya, a partir ya lundi ville morte inaendelea mbasiku tunasikia Gasita anatoka hapa, na kama apendi kitawaka mpaka yepeke atakimbia. Kauli hii iliyojaa vitisho imetazamwa kama tahadhari ya wazi kwa wananchi na pia changamoto kwa serikali kuu, ikionyesha hatari ya kuibuka kwa vurugu, maandamano makubwa na hata mapigano iwapo hali hiyo haitatafutiwa suluhisho la haraka. Katika ujumbe wake, Kasimbira John alieleza pia hisia za kuchoshwa na kile alichokiita kutengwa na kutekelezwa na viongozi wa Kinshasa. Kwa msisitizo alisema, nous sommes abandonnés par les Kinois. Hii ni kauli inayotafsiriwa kuwa mashariki mwa Kongo, hasa eneo la Kivu, limeachwa bila msaada wa moja kwa moja kutoka serikali kuu. Aidha, ujumbe huu uliojaa hisia umeongeza hali ya kutokuaminiana kati ya wananchi wa mashariki na viongozi wa Kinshasa. Licha ya malalamiko hayo, Kasimbira alionekana akiwatia moyo wafuasi wake na raia wa Kongo kwa ujumla, akisisitiza kuwa hawajatekelezwa na Mungu na kwamba ni kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tu ndipo watashinda mapambano haya. Alitoa wito kwa kila raia wa Kongo kusoma ujumbe huo na kusambaza kwa wengine wote, akisema, Nasi Wakongomani wote, kila mtu asome hii message na apartage. Zaidi ya hayo, kiongozi huyo alisisitiza msimamo wa wazalendo kwamba kamwe hawatakubali Uvira kuangukia mikononi mwa waasi. Alisema bayana, utakata hakuna siku Uvira itakuwa mumikono barebel kupita Mungu wa mbinguni. Kauli hii imetazamwa kama kiapo cha ulinzi na ahadi ya mwisho wa kupambana hadi tone la mwisho la damu kwa lengo la kuhakikisha Uvira inabaki sehemu ya Kongo iliyo salama na uhuru. Katika ujumbe huo, Kasimbira alisisitiza pia kwamba yeye mwenyewe ataendelea na mapambano haya hatua kwa hatua, akitumia msemo maarufu, "Mimi naendelea na msako pole pole." Kwa maneno haya alionekana akimaanisha kuwa mapambano hayo hayataacha kuendelea hata kama yatachukua muda mrefu, hadi pale watakapoona Kongo yote ikibaki mikononi mwa wazalendo. Aidha, kiongozi huyo alituma onyo kali kwa wakazi wa Bukavu akieleza kuwa mji huo pia unaweza kuingia kwenye machafuko makubwa iwapo serikali kuu na viongozi kusikia hawatachukua hatua za haraka. Alitumia maneno "Population ya Bukavu, Mungu anasema vita na njo vita, niko déterminé." Hii ni tahadhari ambayo imeongeza hofu kubwa kwa wakazi wa Bukavu, kwani inamaanisha kwamba vurugu na mivutano inaweza kuenea zaidi ya Uvira na kuathiri miji mingine ya Kivu Kusini. Kwa ujumla, ujumbe huu umetawaliwa na misemo ya kiimani, kauli za kishujaa na msimamo mkali wa kisiasa na kijamii. Umeonyesha mchanganyiko wa hisia za kutengwa, hasira dhidi ya serikali, upinzani dhidi ya Gasita na imani ya kina katika nguvu za Mwenyezi Mungu kama tegemeo la mwisho. Wazalendo wakiongozwa na Kasimbira John watangaza kuendeleza kushikilia ngome zao Uvira. Wanajitangaza uhuru kutoka amri za FARDC wakisema wanalindwa na katiba na Mungu. Kasimbira apinga uwepo wa Gasita Uvira na atangaza ville morte kuanzia Jumatatu hadi aondoke. Wameapa kutoruhusu Uvira kuangukia mikononi mwa waasi. Wamelalamika kutekelezwa na Kinshasa, lakini wamezamiria kupigania nchi kwa mshikamano na imani. Onyo limetolewa kwa Bukavu kuhusu uwezekano wa machafuko mapya kuibuka. Taarifa hii inabeba ujumbe mzito unaodhihirisha hali tete ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati wazalendo wakitangaza msimamo mkali na kutishia maandamano ya ville morte. Kuanzia Jumatatu, serikali kuu na vyombo vya usalama vinabaki katika shinikizo kubwa la kuhakikisha mji wa Uvira unabaki salama. Kwa sasa macho yote yameelekezwa katika hatua zitakazochukuliwa ili kuepusha hali hii isiingie katika vurugu kubwa zinazoweza kuathiri amani na maisha ya wananchi. Na hivyo ndivyo tunafunga ukurasa wa habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata, na usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. BMP TV tutazidi kufuatilia kinachojiri nchini DRC. Zidi kuwa nasi na kutakia usiku mwema.
BMP TV Professional Update.